Ndivyo ambavyo tunaweza kuikamilisha mbeleko yetu kwa siku ya leo. Kiukubwa kabisa nadhani umeweza kufahamu vingi kutoka kwenye mbeleko kwa mwanamke shujaa na jasiri, lakini ule wasaa wa NGENDEMBWE ni huu hapa. Wakati natoka zangu huku, kuna sauti mimi nilisikia na ikawa inanivuta kama siku niita. Nasikia tu kwamba kuna unga mtamu, unga ambao umekwenda shule, unga ambao ukimpikia bwana uji hawezi kutoka ndani, na ndo NGENDEMBWE yetu ya siku ya leo. Habari yako?
Nzuri kabisa dadangu.
Mimi nataka kwanza nipate kile kionjo ambacho wakati nakuja huku nilikuwa nakisikia.
Naam. Jamani, nauza unga. Unga ni mtamu. Unga umeenda shule jamani. Unga umesoma mpaka chuo. Jamani, unga huu ni mtamu. Ukimpikia mume jamani akuachi. Haendi kwa nyumba ndogo jamani. Jamani, unga ni mtamu jamani. Jamani, karibuni nyote jamani.
Unga wako wa ngano, unga gani huu?
Unga muogo jamani, karibuni jamani.
Na katika kipindi hiki cha mvua unga wa muhogo tena uko safi mweupe, unaopata wapi wewe?
Kwa mnyamani.
Kwa Mnyamani.
Naam.
Tupo katika kipindi cha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Unga wa muhogo ni unga ambao unatumika sana kwa kupikia uji nyakati za jioni. Upande wa soko ukoje?
Ni mzuri, tunamshukuru Mungu japokuwa hali ni ngumu lakini kidogo tunamshukuru Mungu tunapata riziki.
Nikwambie kwamba nimesikia hapo wapimie unga wa muhogo ni moja kati ya wateja mama.
Mimi ni mteja wa unga wa muhogo.
Hebu niambie unga wa muhogo kipi hasa ambacho kinakuvutia kusema acha nisitumie ngano nitumie unga wa muhogo?
Unga wa muhogo ni mzuri kwenye kufuturia.
Kivipi?
Yaani ukifuturia unga wa muhogo huchoki sana.
Na unapika futari.
Huwa napika futari.
Ukiacha kupika uji, ni futari gani ambayo nyingine unaipika kwa kutumia unga wa muhogo?
Napika futari ya magimbi, futari ya tambi na futari ya maharage.
Lakini mwisho unamalizia na uji wa unga wa muhogo. Pakti kama hii ambayo mimi nimekamata mkononi ni kiasi gani?
Hii ni nusu kilo, ni shilingi 1000.
Okay. Nimeambiwa unga ni mzuri, unga ni mtamu, unga sijui una maziwa, ukimpikia uji bwana hatoki humu ndani. Kwa nini una maneno mengi hivi?
Ni kweli kwa sababu tunavutia wateja. Ni kweli unga huu ni mzuri, unga huu ni mweupe tena ni mtamu kwa sababu kuna watu wengine wanalalamika, wanasema ati oh, unga una mabonge mabonge, ukipika unakatika katika. Jamani, unga huu ni mtamu jamani. Jamani, karibuni sokoni kwetu. Nikikuuzia unapendeza jamani.
Wewe kweli?
Naam. Naam, naitwa Emmanuel Mkumbo. Naam.
Mimi nikajua umefunga kumbe wala.
Sijafunga jamani.
Hebu niambie mara ngapi unakopwa?
Naam, sijakopa, namshukuru Mungu sijakopwa.
Kwa mfano mtu anakuja anakuambia da, nataka unga lakini pesa sina. Unamuelewa kweli?
Hapana, labda nimpe ofa tu aondoke nayo, lakini simkopeshi kwa sababu nikimkopesha biashara inayumba.
Kwa hiyo hata mimi leo naweza nikapewa, mtazamaji, mimi napewa ofa leo.
Naam, naweza nikakupa ofa kidogo.
Unajua kule kwetu unga muhogo tunautumia kupikia vipopo. Unavijua?
Naam, sivijui, labda unaweza ukanielekeza.
Unauchukua unga wako huu, unauroesha maji vizuri, alafu unafinyanga vidonge vidogo vidogo vya duara.
Naam.
Unaviweka katika jua kidogo tu ili vikauke, na unavipika kwa nazi na hiliki.
Naam.
Vinaitwa vipopoo.
Naam.
Hebu niambie yale magumu ambayo unayapitia katika biashara yako kiasi ya kwamba unasema, he, mbona najuta mimi kuuza unga.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hali nimeona ni nzuri, ila sijaona magumu yote kwa sababu ya unga huu ni mzuri. Watu wamependa, wateja wangu wamependa unga, wanafurahia unga huu jamani.
Nikwambie kwamba tupo katika soko la Buguruni katika kuzungumza na wafanyabiashara mbalimbali. NGENDEMBWE yetu tumeambiwa kwamba huu unga ukimpikia hawezi kutoka mumeo ndani. Dada, hivi ni kweli unaamini huu unga ukimpikia mumeo hawezi kutoka ndani?
Ndiyo, naamini kwamba hatatoka ndani.
Kwa nini hata asitoke ndani kisa uji tu?
Unga ni mzuri na unapikwa kwa makini kwa sababu hauna mabuje.
Kuna watu wana mahaba wewe. Hivi mume utamweka ndani kwa sababu ya uji?
Nitamwekea iliki, nitamwekea pilipili manga na nazi vile vile.
We.